Sana waandishi, leo hii tunasoma maazimio ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa katika kikao chake cha kawaida cha tarehe 28 mpaka 30 Juni 2020. Tarehe 28 mpaka 30 Juni 2020, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limekutana katika kikao chake cha kawaida kwa mujibu wa katiba ya CUF, na tulikutana katika ukumbi huu wa Shabani Hamisi Mlo. Baraza Kuu lilijadili na kufanyia maazimio ajenda 12 zilizowasilishwa na kamati ya utendaji ya taifa na kufikia maazimio yafuatayo. Baraza Kuu limemchagua Mheshimiwa Harubu Mohamed Shamis kuwa katibu mkuu wa chama kama katiba ya chama ya mwaka 1992 na mabadiliko yake yaliyofanyika mwaka 2019 yanavyoeleza katika ibara ya 96(1) kuwa kutakuwa na katibu mkuu wa chama ambaye atachaguliwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Mheshimiwa Harubu ambaye tunaye hapa amechukua nafasi iliyokuwa wazi ya katibu mkuu wa chama baada ya kifo cha aliyekuwa katibu mkuu Mheshimiwa Halifa Suleiman Halifa aliyefariki hapo tarehe 30 Machi 2020 na kuzikwa tarehe 31 Machi 2020. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Baraza Kuu limemuagiza mwenyekiti wa taifa kutathmini utendaji wa kamati ya utendaji na kufanya mabadiliko yanayohitajika kuimarisha utendaji wakati tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Baraza Kuu pia limempongeza mwenyekiti wa taifa kwa ziara yake ya kuimarisha chama aliyoifanya kisiwani Pemba kwa mafanikio makubwa sana kati ya tarehe 6 mpaka 9 Juni 2020 iliyothibitisha kuwa CUF iko imara na bado inashikilia ngome yake kisiwani Pemba. Baraza Kuu limemwagiza mwenyekiti wa taifa afanye ziara kisiwani Unguja ili kuhamasisha ujenzi wa chama kama alivyofanya kisiwani Pemba. Baraza Kuu limeitaka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuhakikisha inatoa haki ya kidemokrasia ya kuwaandikisha wanachama wa CUF na wanachama wote wa Zanzibar ambao hadi sasa wamekosa haki yao ya kujiandikisha katika daftari la wapiga kura kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kunyimwa kitambulisho cha ukazi Zani ID. Baada ya kujiridhisha kuwa makamu wa mwenyekiti taifa kwa upande wa Zanzibar, Mheshimiwa Abbas Juma Mhunzi kwa makusudi ametenda kosa la utovu wa nidhamu kwa kutenda vitendo vyenye nia ya kukivuruga chama, limeamua kumsimamisha uongozi wa chama kama ibara ya 83A ya katiba ya chama ya mwaka 1992 na kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 inavyoeleza, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linaweza kuwasimamisha viongozi wakuu wa chama wa taifa ikiwa ni pamoja na mwenyekiti na makamu mwenyekiti.